Na sichagui na sibagui, na sichagui na sibagui. Mgeni ni kipofu hata kama ana macho.
Nilidhani
Nitafika maeneo yote, lakini walionialika walishaniwekea ratiba maalumu ambayo nilishindwa kuivunja. Na sichagui na sibagui, na nimefika maeneo mbalimbali sana, maeneo ambayo kulala kwake ni shida, kula kwake ni shida, maji yake ni ya tabu, chakula chake ni tabu. Maeneo mbalimbali katika dunia hii tumefika. Kyaka hapa ni mjini kabisa, hamna shida hata kidogo.
Jamani, utakapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabul janna,
Hufunguliwa milango yote ya pepo,
wa ghulliqat abwabun nar,
na hufungwa milango yote ya moto,
wasuffidat shayatin,
na hufungwa kwa minyororo mashetani wote.
nahmaduhu ta'ala
Ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ikhwata al-islam wal-iman, ahbab rasulillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu wa Kyaka wa mkoa huu wa Kagera, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii binafsi nina furaha kubwa kabisa, tena mara mbili. Furaha yangu ya kwanza ni Allah kunijalia kusimama katika uwanja huu ambapo niliwahi kuhitajika mwaka 2012 mwezi wa 6, kama ambavyo alivyotangulia kutuambia Sheikh Muhammad Siddiq. Mwaliko ule nilipoupata
Ukawa ni mgumu sana kwangu. Mgumu bimaana tayari nilikuwa nina ratiba nyingine ya kupokea ugeni mzito kabisa, mashekhe wakubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu kutoka nchini Yemen na nchini Qatar. Nami ndiye nilikuwa nikiongozana nao katika mikoa mbalimbali ndani ya nchi yetu hii ya Tanzania, lakini sikuungana nao tu kwa kuwa hawajui Kiswahili, nami ndio nilikuwa nafanya kazi ya kutafsiri mihadhara na mawaidha yao. Kwa hiyo kulikuwa na uzito mkubwa sana wa kuwaacha wageni wale, na hata nilipoambiwa unahitajika Kiaka, sikuahidi kwamba nitakuja mpaka nikaenda kinyume na ahadi yangu. Nilisema wazi kabisa, mtanisamehe kwa hilo, ni ngumu mimi kufika. Lakini mashekhe wakasema tuko tayari kukuletea tiketi ya ndege ufike siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo urudi. Na ile siku ambayo ndio nahitajika mimi kufika, na ndio ule ugeni utaingia airport ya Dar es Salaam. Nikaona bado pana ugumu kuacha wengine wakawapokea, mimi sipo, itaonekana na wakwepa na wakimbia. Nikaomba radhi sana kwa hilo. Alhamdulillah, Sheikh Muhammad Siddiq amenielewa na mashekhe mbalimbali, lakini inawezekana baadhi ya Waislamu hawakuelewa. Ndugu zangu, mimi si mbaguzi. Kazi yangu ambayo mnaishuhudia maeneo mbalimbali inawathibitishia kuwa mimi si mbaguzi, na sichagui na sibagui, na nimefika maeneo mbalimbali sana, maeneo ambayo kulala kwake ni shida, kula kwake ni shida, maji yake ni ya tabu, chakula chake ni tabu, maeneo mbalimbali katika dunia hii tumefika. Kiaka hapa ni mjini kabisa, hamna shida hata kidogo. Kwa hivyo kwanza nimefurahi leo. Niliambiwa kongamano lile ilikuwa ina watu zaidi ya 10,000, nikasema niko tayari kuzungumza na Waislamu 10 tu, nitarudi kwa ajili yao, na sitazami wingi wa watu. Mwezi wa kwanza Januari mwaka huu 2014 tulipata rihla ya kuja katika mkoa wenu. Bahati mbaya, kwa kuwa mgeni ni kipofu, kama walivyosema Waarabu, algharibu a'ma walau kana basira, mgeni ni kipofu hata kama ana macho. Nilidhani nitafika maeneo yote, lakini walionialika walishaniwekea ratiba maalumu ambayo nilishindwa kuivunja. Ilikuwa ni Muleba, mitaa yake, tarafa zake, vitongoji vyake, lakini pia tukafika mpaka Bukoba mjini, lakini pia tukapangiwa Karagwe kwa ajili ya kusoma khutba ya Ijumaa. Naamini kabisa nikawatonesha tena kidonda kwamba kafika, lakini bado hajapangiwa kuja Kiaka. Waswahili tunasema Mungu sio Athmani, si ndio eh? Niliswali hapa sala, sikumbuki ni ya magharibi au isha. Sala ya magharibi na isha, sala mbili. Sala mbili tuliswali hapa. Tukaswali nyuma ya imam ndugu yetu hapa Muzammil, kisomo chake nikakipenda sana, nikamwita aka Sudesi, maana mashaallah anamwiga Sheikh Sudesi sana. Lakini sijafahamu kwamba huu ndio ule uwanja ambao watu walitoa machozi kwa ajili yangu. Sina hili wala lile. Mgeni ni kipofu hata kama ana macho. Tukapita sisi, tukasalimia, tukapita. Hapa karibu na gereza la vijana tukapata msukosuko, kuharibikiwa na gari. Tukakaa hapo kuanzia muda ule wa Isha mpaka swala ya alfajiri. Tengeneza hiki kinakubali, inaharibika kingine. Shekhe
Muhammad Siddiq tulikuwa hatufahamiani live, akaja kwa kushirikiana kina Sheikh Nuhu kwa sababu wao kidogo kwa mbali Bukoba hapa, wakatuletea film belt, mashaallah, mafundi wamekuja, gari imeshughulikiwa, gari imewaka, tukaagana. Sheikh Muhammad Siddiq aliniambia maneno mengi sana mazito sana. Miongoni mwa maneno alioniambia, anasema safari yako yote hii imeharibika kwa sababu ya Kiaka, na mimi ndio mudiri wa Kiaka, na ulipita hatujaonana, kwa hivyo Mungu aliipiga bakora gari yako ili uonane na mimi mudiri. Tukaongea sana usiku ule wa manane, tukachana salama, tukasema gari imewaka. Kufika katikati tena ya pori, gari imekata mawasiliano ya umeme. Kumbukeni kesho tuna khutba ya Ijumaa Karagwe. Hatujalala, hatujala, hatujaswali. Na mwanadamu ni mdhaifu sana, ukikesha usiku kucha manake lazima ule usingizi ufidie. Kwa hiyo shura ikaona kwamba tuivute gari, bora turudi Bukoba mjini kulikoni kwenda wapi? Karagwe, kwa sababu huku ni mjini, panaweza pakawa pana mafundi wataalam zaidi wa kutengeneza gari yetu. Mengi yalisemwa sana, mpaka magazeti ya Dar es Salaam yalisema mengi. Kwa mfano, gazeti moja imeweka picha yangu juu juu kabisa, front page, na picha yangu kubwa na maelezo, wameandika Sheikh Kishki chupu chupu apona, aokolewa na askari magereza wa gereza la vijana eneo hili la Kiaka. Wakati sisi hatujaokolewa na mtu yote, sisi ndo tumeenda kuomba hifadhi pale gerezani. Jamani, tunaomba tutengeneze gari hapa tupumzike, pori linatisha hili. Lakini watu wa Karagwe nao, kama ilivyo Waislamu wote hatulingani kwa imani, wako waliosema kwamba nyinyi hamjui Kishki ni mtu mkubwa sana yule, msimuone kijana mdogo, ni muhadhiri mkubwa sana. Katazama kwenye ramani yake nyota, akaona Karagwe hapaendeki, akaona bora arudi. Nyewe watu wa Karagwe pengine mlimtegea mitego yenu. Kwa hiyo kazinduka yule mtoto wa Dar es Salaam, bwana, jiji la gharama. Nikapelekwa kwenye shirki, kama vile mimi ni bingwa kutabiri na ninajua linalolikuta kesho. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haijui kesho itatenda lini. Wallahi naapa kwa utukufu wa Allah, haikuwa hili wala lile wala lingine, ni qaddara Allahu wama shaa faal. Allah alikadiria na alichokikadiria Allah anachokitaka ndicho kinachokuwa. Lakini safari hii ndio tumeahidi, na katika safari zote nilizokwenda duniani, ndani na nje ya nchi, hakuna safari ambayo nimekuja hali ya kuwa sijajipanga kama safari hii. Nimeacha matatizo, vurugu mbalimbali, mapungufu kwenye kazi zangu, nikasema kinachoharibika na kiharibike, mimi wacha niende nifike mpaka Karagwe, nifike mpaka Kiaka na yale maeneo ambayo hatukufika mimi na wenzangu. Sasa nashukuru watu wa Karagwe wamefurahi sana na wameona kweli nimetimiza, na nyinyi naamini leo mtakuwa mmefurahi kwamba nitakuwa nimetimiza. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusema hayo, wacha mimi na wewe tuishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii sasa ni zawadi kwenu nyinyi watu wa Kiaka. Maana tulikotoka ni Kyerwa, tukaja Karagwe, tuko Kiaka, kesho tunaenda Katoro, na mimi naitwa Kishki. Umeona K K K K mpaka mwisho, na mkoa unaitwa Kagera. Maanake hizo K zinafika hata 100.
Tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, lakini mimi nataka nizungumzie utukufu wa mwezi wa Ramadhan ambao namuomba Allah sote atufikishe salama, hali ya kuwa tuna afya njema, tuna nguvu ya kutosha, na atukubalie na atupe umri mrefu wenye kheri na baraka. Katika mwezi huu wa Shaaban, sumia Shaabanu bishaban lianna annasa kanu yatashaabuna fi hadha ash-shahr. Mwezi wa Shaabani umeitwa jina hili la mwezi wa Shaabani. Maana unaweza kuulizwa kwa nini mwezi umeitwa Shaaban? Umeitwa Shaaban kwa sababu ulikuwa ni mwezi ambao wa kukosa maji. Kwa hiyo Waarabu wakati huo walikuwa wakitawanyika maeneo mbalimbali kutafuta maji na kuchota maji na kuja kuhifadhi maji katika pipa zao. Tashaaba annasu ni kule kutoka kwa watu kwa wingi kutafuta maji, wanafunga safari maili kadhaa, wanachota maji kwa madumu, wanahifadhi katika mapipa yao. Ukaitwa huu kweli ni mwezi wa kutoka sana kwa ajili ya kutafuta maji, wakaita mwezi wa Shaaban. Ni mwezi ambao umethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wa Kiaka, mtume akitajwa lazima mumswalie, kwa sababu kumswalia mtume ni faradhi, ni lazima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu, amri nakuja, sallu, amri yo kwa pamoja tena, mswalieni na nyie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye katika hadithi anasema albakhilu man dhukirtu indahu walam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye anasikia mimi ninatajwa lakini haniswali. Na kwa kuwa mashallah nyinyi ni watu wa sunna, basi sunna hii ya kumswalia mtume tuienzi sana jamani, ni ibada kubwa sana. Imethibiti kwa mtume wetu Muhammad ya kuwa alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban kuliko miezi yote. Hadithi ya Bibi Aisha alipoulizwa akasema, kuna riwaya nyingi, kuna riwaya ambayo ni sahihi, anasema ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nayo, kila mmoja atakuwa bize na ule mwezi uliopo usoni ambao ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo wanaghafilika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu wa Shaaban. Bibi Aisha anasema alikuwa akifunga Mtume sallallahu alayhi wasallam takriban mwezi wa Shaaban wote kwa ujumla. Na riwaya nyingine imekuja nasema hakupatapo kufunga mwezi kwa wingi kama alivyokuwa akifunga mwezi wa Shaaban, isipokuwa hajawahi kukamilisha kama alivyokamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wanawachuoni wako waliosema kwa nini mtume alikuwa anafunga sana mwezi wa Shaaban kuliko miezi yote katika funga za sunna. Wako waliosema ya kuwa alikuwa akiwasindikiza wake zake. Bibi Aisha anasema sisi kama wanawake, yani wake wa mtume, tunapokuwa tuna dharura zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ikiisha tulikuwa tunashughulika na mtume katika masala mbalimbali kiasi ambacho tunajikuta deni zetu za Ramadhani iliyopita tunakuja kuilipia katika Shaaban. Kwa kuwa walikuwa wakilipa Shaaban deni zao, wanawahi kufunga kulipa deni za Allah kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio mtume akaona na yeye wacha afunge awasindikize wake zake. Hii ni kauli katika akwali za wanawachuoni wetu wa Kiislamu. Lakini wanawachuoni kwa ujumla wanatuambia kauli yenye nguvu zaidi Ni ile alipoulizwa dhaka shahrun yaghfalu anhu annas, huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika nayo. Katika mwezi wa Shaaban kuna hadithi mbili zimekuja, moja ni sahihi Bukhari na Muslim, ni muttafaqun alayhi. Nyingine imesahihishwa na baadhi ya maulama na baadhi wakaitia dosari. Kwa mfano Al-Imamu Ahmad yeye anaita ni hadithun munkar. Hadithi ya kwanza, idha intasafa Sha'banu fala tasumu, mwezi wa Shaabani utakapofika katikati basi na msifunge. Hadithi hii wako baadhi ya wanawachuoni wamesema ni sahihi na wako waliosema hapana si sahihi, wakatoa illa yake. Lakini pia wakasema hadithi hii inapingana na kugongana na kukindana na hadithi sahihi kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, hadithun muttafaqun alayhi, iliyosema la taqaddamu ramadana bisawmi yawmin au yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, msiutangulie jamani mwezi mtukufu wa Ramadhani, msiutangulie kwa funga ya siku moja au mbili. Mtume anaposema tusiutangulie mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa funga ya siku moja au mbili, anakusudia tuache kufunga Shaabani itakapokuwa ngapi? Nataka nyinyi mnaonitazama semeni. Mimi napenda kuzungumza na watu hali ya kuwa ninajua wako makini na mimi. Ndio maana siku nyingine huwa nabadilika, nageuza muhadhara na ufanya kuwa ni darasa. Sasa anaposema msiutangulie mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa funga siku moja au mbili, ametukataza Shaabani ikifika ngapi tusifunge? 20, 8 au 9, au sio? Ina maana 21, 22 kwa mujibu wa hadithi, kwa udhahiri wa hadithi, ikiwa 20, ikiwa 20, 25, 27, ikishabaki Ramadhani siku mbili msifunge, si ndio eh? Ndio akasema wanawachuoni ile hadithi iliyosema idha ntasafa Sha'banu fala tasumu, Shaabani itakapofika nusu msifunge, hadithi hiyo ni dhaifu, inagongana na hadithi ambayo aqwa minhu wa asahu minhu. Naeleweka jamani eh? Ila kaja kuwaruhusu watu maalum, akasema illa rajul, isipokuwa anayeruhusiwa kufunga hata Shaabani ikiwa 29 au 30 ni mtu maalum. Kana yasumu sauman falyasumhu, isipokuwa mtu ambaye ana kawaida ya kufungaga funga za sunna, ambapo funga ile ya sunna imeangukia Shaabani ya 29 au 30, huyo na afunge. Naeleweka Waislamu? Yani kesho ni Shaabani 29, alafu kesho ni siku ya Alhamis. Wafungaji wa ibada, wafunga za sunna ambao hawaachi hata vipi, labda wawe wagonjwa, wasafiri, zile dharura za kisheria ndio zinawapelekea wao wasifunge, basi hao wameruhusiwa hata Ramadhani ikibaki siku moja wafunge, watakuwa wameruhusiwa kwa sababu ya ile ada yao ya kupenda kufunga. Naeleweka Waislamu eh? Sasa tuchukue hadithi ambayo ameipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi nambari 1899 na al-Imamu Muslim ameipokea katika sahihi yake ni hadithi nambari 1079, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutuelezea, katika kutuelekeza Utukufu na fadhila na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasemaje? Anasema idha jaa Ramadhanu, e jamani, utakapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango yote ya pepo. Wa ghullighat abwabun nar, na hufungwa milango yote ya moto. Wasuffidat shayatin, na hufungwa kwa minyororo mashetani wote. Katika riwaya nyingine akasema idha dakhala Ramadhanu, utakapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabul jinan, hufunguliwa milango yote ya pepo. Wa ghullighat abwabun niran, na hufungwa milango yote ya moto. Wasulsilati shayatin, na hufungwa kwa minyororo mashetani wote. Hakuna mwezi ambao unapoingia yakapatikanika mambo haya matatu, ya kufunguliwa milango yote ya pepo, na ya kufungwa milango yote ya moto, na kudhibitiwa kufungwa na minyororo mashetani wote. Hakuna mwezi ambao kuandama kwake, kuingia kwake ndiyo inakuwa sababu ya kufunguliwa milango yote ya pepo na kufungwa milango yote ya moto na kufungwa na minyororo au kwa minyororo mashetani wote, isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu, ninaomba muwe makini sana. Katika hadithi hii kuna mambo matatu yanapatikana: kufunguliwa milango ya pepo. Jamani, mlango ukifunguliwa ni ishara ya nini? Jamani, utafikiri kama hamjala chakula. Kufunguliwa kwa milango ni ishara ya nini? Ya kuingia wapi? Ndani, eh? Kwa nini milango yote ya pepo hufunguliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoingia? Kwa sababu milango iko wazi. Fanyeni kazi, jipindeni, jitumeni, jitumeni, fanyeni ibada ili muweze kuingia. Milango iko tayari kwa ajili yenu. Lakini kizuri kingine, hufungwa milango ya moto. Kufunga mlango ni ishara ya nini? Kwamba hakuna tena atakayeingia, sio? Ina maana mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ukiutumia vizuri, basi milango ya pepo automatically yapo wazi kwa ajili yako, na milango ya moto yamefungwa. Maana yake wewe hautoingia motoni ikiwa utautumia vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pepo ina milango mingapi wana wa Kyaka? Pepo ina milango minane. Lakini moto una milango mingapi? Mashallah, takbir. Ama kweli Kyaka sasa mko juu. Moto una milango minane. Pepo ina milango minane, lakini moto una milango saba.
Katika milango minane ya pepo kuna special mlango wataingia wafungaji tu. Unaitwaje wana wa Kiaka? Ar-Rayyan. Hebu semeni kwa pamoja jamani, raha tupu, maana ili jina yenyewe linavutia. Nina rafiki yangu mimi alipata mtoto, ananiambia Sheikh, waonaje nimwite Rayyan? Kaambia mlango wa pepo huo ni kwa ajili ya wafungaji tu, mashallah. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, inna fil jannati baban, hakika peponi jamani kuna mlango maalum, yuqalu lahu Ar-Rayyan, huitwa kwa jina la Ar-Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawma al-qiyama, watauingia watapitia wafungaji siku hiyo ya Kiyama. Fala yadkhulu ahadun au fala yadkhulu ghayruhum ahad, hakuna tena atakayeruhusiwa kupita na kuingia katika mlango wa Rayyan isipokuwa wao peke yao wafungaji. Kisha akasema fa idha dakhalu ughliqa, watakapoingia tayari wamekwisha kamilika, mlango ule wa Rayyani utafungwa, hakuna tena anayeruhusiwa kupita katika mlango huo. Ndugu zangu Waislamu, sasa hadithi hii yatosha wewe Muislamu, mfuasi wa Mtume Muhammad, umma wa Mtume Muhammad, yatosha wewe kukubali na kutambua na kufahamu utukufu na fadhila na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kitendo cha kuandama kwa mwezi tu, milango yote minane ya pepo hufunguliwa, lakini milango yote saba ya Jahannam hufungwa. Na si hilo tu, mashetani wote wanafungiwa. Kuna mtu siku moja aliniuliza swali kwa vijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Aliniuliza swali, vijana wa Dar es Salaam wanasema swali limekwenda shule. Sasa wewe wa Kagera usiulize swali linakwendaje shule, kwani swali na mwanafunzi? Ndio maajabu ya Dar es Salaam, swali limekwenda shule. Fulani kichwa, kichwa kila mtu kichwa, kila mtu ana kichwa. Au siku hizi akisifiwa mtu, jamaa mbaya kwa Qur'ani, yule mbaya yule. Mambo yamebadilika, mbaya ndo mzuri yani. Yaani ukisikia bwana Sheikh Muzammil kwa kumuga Sudesi mbaya kweli kweli. Yaani manake yani mzuri, yani hodari ndo mbaya siku hizi. Usije ukaja ukaambiwa mbaya ukarusha ngumi, inawezekana unasifiwa ujue. Kaniuliza swali na mimi ninakubali swali limekwenda shule. Anasema shekhe, Mtume anasema Ramadhani itakapoingia milango ya pepo hufunguliwa na ya moto hufungwa, lakini mashetani wanadhibitiwa, wanafungwa kwa minyororo tena. Sasa mbona mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunaona baadhi ya watu wanapandisha mashetani? Mnasemaje swali hili? Nimeenda shule. Kuna baadhi ya watu, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi waponye hawa wenye matatizo ya mashetani. Watu wanasumbuliwa sana na majini hawa.
Ambao Allah amewaumba kwa kazi moja tu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudie mimi tu, yani Allah. Lakini leo wameacha ibada, lakini pia wameacha makazi yao, na wamekuwa ni watu wenye kuishi katika miili ya ndugu zetu, na baya zaidi wanawaita viti, kiti, kiti, kiti chako hicho. Na katika majini kuna wema na wabaya, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, katika sisi bwana kuna wacha Mungu bwana na kuna wabaya. Sasa wale mashetani huwa tunawaona mtu akiwa na shetani, awe mwanamke awe mwanaume, hata mwezi wa Ramadhani anaweza akapanda akajifanya, oh, kuna kitu kibaya kimeingia kwenye nyumba hii. Wewe nani? Hebu niambie. Wewe mpaka unajua vitu vibaya. Ingekuwa majini wenzio wanajua ghaibu, wangejua Nabii Suleiman alishafariki siku nyingi. Falamma qadayna alayhi almauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'atah. Falamma tabayyanat aljinnu, wakasemaje? An law kanu ya'lamuna alghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Hakuna anajua ghaibu ndugu zangu, si binadamu si majini. Mjuaji wa ghaibu Allah peke yake. Na atakapojua ghaibu mtu ni Allah kamfunulia, na si mtu wa kawaida, lazima awe mtume. Alimul ghaibi fala yudhihiru ala ghaibihi ahadan illa man irtadha min rasulin, mpaka atakaowaridhia katika tena mitume. Sasa shekhe, mbona mashetani tunawaona na wanapanda mwezi wa Ramadhani, na mtume anasema mashetani wamefungiwa? Nikamwambia jawabu, mashetani wako aina mbili. Ukisikia mashetani wamefungiwa, si wote, ina maana hata wale Waislamu pia wamefungiwa, hawafungi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hapana, waliofungiwa ni makurana au qarain. Sawa, kila mtu ana shetani, unajua maana waliokuwa Waislamu wasikize vizuri, maana wao wanapenda kusema Waislamu wana majini. Hatuna majini sisi, hakuna anayeweza kufuga jini, huo ni uongo, tunadanganyana. Tunaposema kila mtu ana shetani, tuna maana ana shetani mbaya anayemwelekeza kufanya mabaya na madhambi. Katika Uislamu anaitwa nani shetani huyu? Qarin. Qaf, Re, Ye na Nun. Sawa? Kwa yule ambaye anajua kusoma kwa kutumia Kiswahili, tutamwambia ni Q na A na R double E N. Qarin. Kila mtu. Tena shetani wako hafi mpaka ufe wewe. Ndio unasikia mtu kazini, shetani yule. Ndio utasikia mtu yuko tayari kukaa na mke wiki nzima bila kumgusa mkewe, haisi matamanio. Akitoka nje mwanamke wa barabarani kamchanganya akili, matamanio narudi. Shetani yule ujue. Ndio unamsikia mtu adhana alfajiri inalia, anamwambia bado hii ya kwanza bado sana, hebu vuta vuta kidogo. Shetani yule, karini yule jamani. Ndio utasikia mtu anasema uongo, karini huyo jamani. Wanaofungiwa ni wale mashetani ambao Allah ametuumbia sisi tuko nao, hawaishi katika mwili wa mtu, ila yuko na wewe kama mtu na kivuli chake, hakuachi, ndio anayekupambia maovu na machafu. Aliamka siku moja Mtume katika mwaka wa 10, kabakisha mwaka mmoja tukaondoka duniani, maana mtume wetu amefariki mwaka wa 11 wa Hijra. Ilikuwa ni sambamba kabisa, kama sijakosea, mwaka 600 na kitu huwa kizungu, mwezi wa April, siku ya Jumatatu ndo alifariki.
Aliamka usiku wa manane, Jibril kamwamsha, akamwambia Mola anakwambia nenda katika makaburi ya Baqi pale Madina walipozikwa masahaba zako, nenda usiku huu huu kawaombee maiti dua. Akanyanyuka Mtume kaenda kufanya hivyo. Bibi Aisha, kumbe Mtume alikuwa na zamu kwake. Akigeuka, akishika kulia kushoto, Mtume hayupo. Machale wanasema vijana wa Dar es Salaam, machale yakamcheza kwamba huyu kanitoroka, zamu yangu sikubali, kaenda kwa bi mdogo au kwa bi mkubwa mwingine. Katoka nje kwanza, akasema acha nimtazame nje. Kumtazama nje, akaona pale makaburini kivuli cha mtu, yani kitu cheusi, kumbe ni Mtume. Akamsogelea akamuona, alipomuona akapoa. Ah, kumbe kaja kuombea maiti, afadhali aombee maiti kuliko kwenda kwa mke mwenzangu. Mtume akamwambia, una nini Aisha? Yaani usingizi haraka umeshakuruka, umeshanidhania vibaya, nimekutoroka, nimeenda kwa mke mwenzako. Anasema, au shetani wako leo kaja? Aisha akastuka, ya Rasulullah, minna shetani. Akamwambia, karini huyo, hata wewe unayo, hata mimi Muhammad ninayo, lakini wa kwangu mimi ninamdhibiti mimi aweze kuniongoza mimi, ndo namuongoza. Na ndio maana Mtume alikuwa ni mtakatifu jamani, mnasemaje? Sasa mashetani wanaofungiwa sio majini wote na mashetani wote, lazima tujuane, tufahamiane vizuri jamani, eh? Kuna wale wacha Mungu tunafunga nao, tuko nao tarawih, hata hapa mimi na hakika wapo wanasikiza muhadhara. Sema innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, wao Mungu alivyowaumba wanatuona wao, sisi hatuwaoni. Tena wengine ni wafuasi wakubwa kabisa wa dini. Kuna shekhe mmoja Kimisri anaitwa Wahid Abdussalam Bali. Huyu ni mcha Mungu sana. Alafu Allah amemjalia ameisoma kweli kweli ruqya ya kisheria. Anawaangamiza kweli kweli majini mashetani kwa aya za Qur'ani, anawaunguza kupita maelezo. Mpaka siku moja alimkamata, aliletewa mwanamke mmoja Kiislamu, shetani kwa kichwani muda wote hataki kushuka. Akaletewa, akampiga kisomo cha ruqya, alipiga makelele sana, akalia sana, akamwambia mimi natubia Sheikh Wahid Abdussalam Bali. Akamwambia wewe umenijuaje? Mbona unatamka majina yangu yote? Akasema shekhe, we maarufu sana, we si khatibu wa msikiti fulani. Anasema sasa wewe umejuaje? Na wewe si Muislamu. Alikuwa sio Muislamu shetani yule, alimsilimisha baadaye. Akamwambia majirani zangu Waislamu, yani majini wenzie Waislamu, Ijumaa huwa wanagombea msikiti wako kwenda kusikiza hotuba zako za Ijumaa. Anaeleza shekhe mwenyewe kwenye kitabu chake kinachoitwa Wiqayatul Insani minal Jinni Washayatin. Ina maana kuna wema. Kwa hivyo wanaofungiwa ni wale ambao kazi yao ni nini, ndugu zangu? Kuamrisha mabaya na maovu na machafu, hao wanafungiwa. Lakini pamoja na haya yote, utashangaa sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Muislamu bado anafanya madhambi. Sasa yule kishawishi chake, karini wake, ambaye ndiye sababu ya kumpotosha, kumwingiza katika madhambi, katika maasi, katika makosa, kafungiwa. Haya madhambi yametoka wapi? Ndipo akasema mwanawachuoni mmoja, ukimwona mtu jini lake limefungiwa, shetani wake kafungiwa, karini wake kakamatwa, na bado anafanya madhambi, basi ujue huyo ni hatari sana, nafsi yake ni chafu sana. Sasa vituko vyake vile, ufedhuli wake ukiongezeka na yule karini wake, ndiyo mtu anakuwa ni mbaya kupita maelezo. Ndugu zangu Waislamu, tunaishi na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan min ar-ramda. Limadha summiya Ramadhanu bi Ramadhan? Na Ramadhani kwa nini imeitwa mwezi wa Ramadhan? Maana leo nataka nikupe hata baadhi ya majina ya miezi. Tulisema Shaaban, kwa nini uliitwa Shaaban?
Nataka nisikie. Maana niliokuwa nao wanaweza akasema bwana watu wa Kiaka bwana Kiswahili hawajui bwana, Kihaya kwenda mbele. Kumbe mnakijua vizuri tu ni wenyewe wa Tanzania. Kwa nini mwezi wa Shaabani umeitwa mwezi wa Shaaban? Tumesema kwa sababu watu walikuwa hawatulii katika majumba yao, wanatawanyika maeneo mbalimbali kutafuta. Kiufupi kulikuwa na ukame wa maji. Lakini Rajab, kwa nini umeitwa Rajab? Rajab maana yake ni kukata. Na ulikuwa umeitwa Rajab kwa sababu zama za kijahilia Waarabu walikuwa wakiutukuza mwezi wa Rajab mpaka walikuwa wanakata kila kitu, bimaana ya kuwa wanasimamisha mapigano, hawatoki nje majumba yao, hawasafiri, wanasema huu ni mwezi mtukufu. Lakini Ramadhani, kwa nini imeitwa mwezi wa Ramadhani? Kwa nini mwezi tunaofunga haukuitwa Shaaban? Kwa nini mwezi tunaofunga haukuitwa Shawwal, umeitwa Ramadhan? Kwa sababu ya ukali wa jua. Tumeelewana Waislamu eh? Na ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhani mara nyingi jua inakuwa kali sana. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani au funga ya mwezi wa Ramadhani, funga imepita katika steji tatu. Naomba munisikize vizuri sana. Tena siku nisikiliza muntazame. Naona wengine mshaanza kushughulika. Maana karina hajafungwa yupo ujue. Minyororo inashuka mwezi gani? Wa Ramadhani. Na hapa nakerekwa hapa. Anaona jamaa anaelimisha watu huyu. Kama hajawapata wote, akimpata mmoja tu basi kashaniharibia soko langu. Sasa anaweza kaja Sheikh Muhammad Siddiq unamjua, lakini akakwambia tazame Sheikh Muhammad alipopendeza. Utafikiri anakwenda kuongeza jiko. Kumbe Sheikh Muhammad unamjua kila siku. Unamuona kila siku. Unashangaa tu leo unamtazama yeye tu. Ndugu zangu, hii funga tunaifunga Waislamu imepita katika stage ngapi? Tatu. Mwanzo kabisa kabla ya kuletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu walilazimishwa kwa mwaka wafunge siku moja. Siku moja tu. Ni funga ya tarehe 10 katika mwezi wa Muharram, unaitwa siku ya Ashura. Sawa? Kabla ya hapo maswahaba na mtume wetu Muhammad walikuwa wakifunga baadhi na baadhi walikuwa hawafungi hii siku ya Ashura. Jibril akateremka katikati ya mchana ya siku ile ya Ashura akamwambia Mtume Muhammad, hakika ya Allah anakwambia funga ya Ashura kuanzia leo ni faradhi kwako na kwa umma wako. Kwa hivyo kwa mwaka mfunge siku moja. Mtume akatangaza kila ambaye hajaamka na funga leo, kisa ni funga ya sunna, sio lazima, ajue ya kuwa Allah amekwisha ifaradhisha, kwa hivyo acheni kuendelea kula. Ikaendelea hivyo. Ashura ikarudishwa tena kuwa nini? Sunna, sio tena faradhi. Ikaletwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini unaitwa siyamu Ramadhana ala takhyiri, ikawa inaitwa Ramadhani ya khiyari. Nikisema khiyari naeleweka? Maanake anaitaka afungi, asiyetaka alishe chakula. Sawa? Wasiopenda penda kukaa na njaa wakaona mteremko, kumbe sio lazima bwana, wakawa wanalisha maskini mmoja kila siku. Ikaenda hivyo na wengine wakaamua kufunga. Ikaja sasa Ramadhani ikaitwa siyamu Ramadhana ala ta'yini. Allah akaleta tamko akasema, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ramadhani imeondoka katika ukhiari, ikaja Ramadhani sasa ni ya lazima. Khiari itabaki kwa wale wenye dharura, wagonjwa, wasafiri, kina mama wenye ada zao, watu wazima kabisa ambao hawana uwezo wa kustahimili njaa kutokana na umri wao, hao ndio wamesamehewa. Lakini wakaambiwa huyo asiyeweza kabisa, mgonjwa, mtu mzima, milele hawezi kufunga, kasamehewa kufunga, kaambiwa alishe chakula kila siku maskini mmoja.
Ama wale wagonjwa wa muda, malaria, typhoid, mwanamama akapata ada zake, wameambiwa kwa muda tu, mtakapopona mujue mnadaiwa mulipe deni ya Allah. Fadainullahi ahaqu an yuqda, deni ya Allah inastahiki zaidi kulipwa. Naeleweka Waislamu eh? Mwezi mtukufu wa Ramadhani imefaradhishwa mwaka gani? Furida fi sanati thaniyati lilhijra maa zakah. Zaka na funga vililetwa mwaka mmoja, mwaka wa pili wa hijra. Yani Mtume alipohama kwenda Madina mwaka wa kwanza, wa pili tu akaletewa faradhi ya zaka na Ramadhani. Walidhalika sama nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallama fi hayatihi 9 Ramadhanat. Na ndio maana Mtume katika maisha yake amefunga Ramadhani 9 tu. Naeleweka? Mimi na wewe leo tumefunga Ramadhani ngapi? Ni nyingi sana, lakini bado hatuna shukrani kwa Allah. Mtume amefariki mwaka wa 11. Sawa ndugu zangu, Ramadhani ililetwa mwaka wa pili. Sawa, 2 ongeza 9, 11. Mwaka wa 11 kufanikiwa kufunga. Kwa hiyo mpaka anafariki amefunga Ramadhani 9 maisha yake. Naeleweka Waislamu? Mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiangalia katika ile miezi minne iliyozungumziwa ni mitukufu, haikutajwa kwa jina. Maana leo nataka Sheikh Muhammad nikiondoka hapa atosheke. Mimi namjua. Wakati mwingine anakuwa mkali. Maneno alionipa pale kwenye gereza la Umoja tu mpaka leo sijasahau. Japo najisikia bado siko sawa sawa, nimechoka choka, lakini leo ni tuko darasani, tunaishi na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mnasemaje? Sawa ndugu zangu? Tulisema nini kabla ya kusema Sheikh Muhammad? Maana sio mashaallah tu. Nilisema nini kabla ya kumtaja Sheikh Muhammad? Waislam kiboko kwa kusahau au karini ndio la kusahaulisha. Nilisemaje Sheikh? Mashaallah, huyu yuko pamoja na mimi huyo. Allah anasema katika suratu At-Tauba, sura ya 9, anasemaje? Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kukamilisha mwaka ni miezi 12. Yauma khalaqa as-samawati wal arda fi kitabillahi yauma khalaqa as-samawati wal arda. Huo ni mpango wa Allah, amekwisha yaandika katika kumbukumbu, katika kitabu chake tokea ameumba mbingu na ardhi. Allah amekwisha weka mpango, taratibu, desturi ya kuwa ili kumaliza mwaka lazima tumalize miezi 12. Kisha akasema minha, katika miezi hiyo 12 arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu. Sawa? Katika Qur'ani nzima uzunguruke utakavyozunguka, sura 114, juzuu 30, aya 6636, huwezi kukuta miezi minne mitukufu wapi yametajwa. Lazima urudi kwa mwalimu wa Qur'ani, lazima urudi kwa mfasiri wa kwanza wa Qur'ani, lazima urudi kwa profesa wa maprofesa, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, shekhe wa mashekhe, msomi wa wasomi, imamu wa maimamu. Naye ni nani?
Mbona wanyonge nyie? Ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka urudi kwa Mtume Muhammad. Na ndio maana Allah katika Sura An-Nahl akamwambia, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwatafsiria, kuwafafanulia kile kilichoteremshwa juu yao. Nahnu la nastati an nastaghni an sunnah, hatuwezi tukajitosheleza tukaishi bila ya sunna ya Mtume Muhammad. Maana kuna watu wanakuambia hasbuna alquran, Qurani inatosha bana, wanajiita alquraniyun, watu wa Qurani tu, hadithi hawakubali kabisa. Wapo watu pandikizi katika Uislamu. Sasa sisi huwa tunawauliza, tunawa challenge. Sisi tunawaambia Qurani bila ya Mtume Muhammad haitoshi. Utaielewa vipi? Ndio Allah kashasema miezi, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Watu waambie minne mitukufu ni yapi? Lazima urudi katika hadithi za nani? Za Mtume Muhammad. Hao tena wanaswali. Mnajua sala zao wanaswali rakaa ngapi? Rakaa mbili mbili. Wanakwambia sisi wasafiri bwana tunaswali. Safari ya wapi? Unaelekea Kiaka? Hapana, safari kuelekea akhera. Siku yote tunakufa. Uvivu wa ibada tu. Hizo rakaa mbili zenyewe unaswali vipi? Hebu nielekeze. Ukisujudu unasema subhana rabbiyal a'la. Aya gani iliyosema useme hivyo? Lazima urudi kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad. Ndipo yeye akaja kufafanua, ndugu zangu, miezi minne mitukufu ni yepi? Unaweza kushangaa. Akasema thalatha mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, wa Rajab Mudar baina Sha'bana wa Ramadan, na moja ni unaitwa Rajab, upo katikati ya Sha'ban na Ramadan. Ina maana miezi minne mitukufu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ni Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na wa mwisho Rajab. Kulikoni mbona mwezi mtukufu wa Ramadhani haikutajwa? Leo nataka nikupe darsa. Wote hufungiwa kwa minyororo. Mbona tunaona baadhi ya watu wanapandisha mashetani na waganga wanaendelea na kazi zao za kuongea na mashetani? Jibu Muislamu, unajibu tu wanaofungiwa ni karini, sio mashetani wote. Umeona eh? Haya ndio maswali ya kuuliza. Sio mtu anakuuliza shehe, fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mti gani? Unakusaidia nini wewe huo mti? Tena kuna maswali mengine ya ajabu kabisa. Muislamu unatuma message, mimi message kama hizo nazifutaga kabisa, mjue nisipojibu sina maana kwamba ndo sijui. Au labda ni jeuri. Kwa sababu naona hamna chochote. Asa unaulizwa chemsha bongo, baba yake Firauni anaitwa nani? Babake Firauni wewe anakuhusu nini? Simuulize babake Mtume. Pengine baba wa Mtume mjue, ndio kumjua baba wa Firauni. Firauni kafiri. Au mtu anaweza kukuuliza shekhe, wallahi nimeulizwa hivi karibuni, hata miezi mitatu bado, ndoa ya Ibilisi ilifungwa na nani? Nikamjibu nikamwambia Ibilisi naye ndoa anaitakia nini? Kwa sababu ndoa si ibada. Na yeye sikamkufuru Mungu. Akanijibu ina maana hajaoa. Nikamwambia jamaa haelewi tu huyu. Nikamkalia kimya. Nikataka nimpige na moja nimwambie bahati mbaya sikualikwa katika ndoa hiyo, siwezi kujua kafunga nani. Ni maswali ya ajabu ajabu sana. Muulize mtu maswali haya. Kwa nini miezi minne mitukufu mwezi mtukufu wa Ramadhani haikutajwa? Ndugu zangu, hii Haina maana ya kuwa miezi minne mitukufu ni mitukufu kuliko ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanawachuoni wanakubaliana wote, madhehebu yote, kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mtukufu zaidi kuliko mwezi wa Dhulqa'da, kuliko mwezi wa Dhulhijja, kuliko mwezi wa Muharram, kuliko mwezi wa Rajab. Ila watu walitaka na Ramadhani itajwe. Sawa? Nimefahamika Waislamu eh? Kwa nini Ramadhani haikutajwa? Ramadhani imetajwa kuwa ni mtukufu, ila haikuchanganywa na zile miezi minne. Kwa nini? Kwa sababu ndio desturi ya Qur'ani. Mfano, Qur'an nasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani ya Lailatul Qadri, usiku wa cheo, huteremka malaika wote na Roho Mtakatifu ambaye ni nani? Ina maana Jibril sio malaika. Sikizeni Qur'ani, tanazzalu almalaikatu, wanateremka malaika wote, waruhu fiha, na akiwemo na Roho Mtakatifu Jibril akiwa umo ndani. Malaika wametajwa peke yao na Jibril katajwa peke yake. Kwa nini? Jibril katajwa peke yake kutujulisha sisi kwamba yeye ni mtukufu zaidi kuliko malaika wote. Sawa? Na Qur'ani imetaja mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake katika suratu Al-Baqara, sura ya pili aya 183 na kuendelea, ili kutujulisha sisi kwamba huu ndio mwezi mtukufu zaidi kuliko miezi yote. Naeleweka Waislamu eh? Tazama utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani. Al-Baqara 183. Sikiliza Allah anasemaje. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Hapo ndipo utapata utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa juu yenu funga ya mwezi huu wa Ramadhani. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu. Lengo ni nini? La'allakum tattaqun, ili mupate kufikia daraja ya uchamungu. Ayyaman ma'dudat, ni masiku Machache kabisa yenye kuhisabika. Faman kana minkum maridan, basi atakayekuwa katika nyinyi mgonjwa, au ala safarin, au akawa ni msafiri, basi ameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, lakini asisahau jambo moja, faiddatun min ayamin ukhar, aje kulipia deni anazodaiwa katika masiku mengine nje ya mwezi huo wa Ramadhani. Wa ala alladhina yutiquna, na wale ambao hawawezi kabisa kabisa kufunga kwa sababu moja au nyingine, sababu ya maradhi. Kuna watu Allah amewapima kwa maradhi. Ya Rabbi, usitupime kwa maradhi ya Rabbi, tunakuomba kwa ukarimu wako na huruma zako. Hamna mtihani mkubwa duniani kama wa maradhi. Njaa afadhali kuliko maradhi. Unaweza kuwa na njaa lakini ukaenda kwa mwenzako jirani ukapata chakula. Ukiwa na maradhi, jirani hawezi kukupa afya njema. Maisha yao wanaambiwa ni wanaishi na madawa tu, dawa kidonge kimoja kwa siku, viwili, vitatu, vinne, dozi kabisa, asubuhi, mchana, jioni, kwa maradhi makubwa alionayo. Huyu akiacha manake kutumia dawa zile, akaacha kula chakula, anaangamiza nafsi yake. Qur'ani imemruhusu asifunge maishani, lakini awe analisha maskini kila mmoja, kila siku maskini mmoja. Kisha Allah akasema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Jamani, huo sio sharaf, huo si utukufu? Qur'ani katiba chetu, kioo chetu, kibla yetu, imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii inaonyesha mwezi wa Ramadhani ni mtukufu zaidi kuliko hata miezi yote. Naeleweka Waislamu? Na ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha vitabu vyake vyote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaweza kuandika Zabur imeteremshwa kwa nabii gani? Nabii Daud alayhi salam, au sio? Iliteremshwa Ramadhani ya 12. Taurat, kitabu kilichoteremshwa kwa nabii gani? Musa alayhi salam, aliteremshiwa Ramadhani ya 6. Injil ni kitabu kilichoteremshwa kwa nabii gani? Nabii Isa alayhi salam aliteremshiwa Ramadhani ya 18. Quran, kitabu kilichoteremshwa kwa nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ameteremshiwa Ramadhani ya 24 kuamkia 25 usiku, siku ya witri, sio? Ameteremshiwa Ramadhani ya 24 usiku wake, bimaana kwamba tayari imeingia siku ya 25. Naeleweka Waislamu? Tena Qur'ani iliteremshwa nzima nzima, juzuu 30 sura 114 kutoka katika Baitul Izza huko mbingu ya saba, ikaletwa nzima nzima katika mbingu ya dunia ndani ya Lailatu Alqadri. Kisha ikaanza kuteremka kidogo kidogo kwa mujibu wa maswali aliyokuwa akiulizwa Bwana Mtume Muhammad, au kutokana na matukio mbalimbali na kutokana na mafundisho mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, kuonyesha kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ni mtukufu zaidi kuliko hata ile miezi minne mitukufu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku mmoja tu, utukufu wake ni zaidi ya miezi 1000. Mnanielewa nikiongea habari hizo? Ngoja niwakumbushe hizo aya, pengine hamjanipata sana. Allah anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatil Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani tukufu ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Wama adraka ma Lailatul Qadri, kipi kilichokujulisha ni nini huo usiku wa Lailatul Qadri? Akajibu mwenyewe Mola akasema, Lailatul Qadri, huo usiku wa cheo, huo usiku wa Lailatul Qadri, khairun, ni bora zaidi, min alfi shahrin, kuliko hata miezi 1000. Ina maana miezi minne mitukufu au sio? Haioni ndani unasema, au sio? Sasa ikiwa siku moja tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku mmoja, tena usiku ni bora zaidi mbele ya Allah kuliko miezi 1000. Manake nini? Mwezi wa Ramadhani na hiyo miezi minne, ipi mtukufu zaidi? Ramadhani kubwa zaidi. Hii hatuna maana, maana watu fikra zetu zinatofautiana na kila mmoja Allah amemuumba na ubongo wake na memory yake, au sio? Asije mtu akaja akasema tunabeza hiyo miezi minne mitukufu. Hapana. Hapa tupo kukuelewesheni huu mwezi wa Ramadhani ni mtukufu zaidi kuliko hata miezi minne. Naeleweka Waislamu eh? Kisha Allah aliposema ni mwezi ni siku ndani yake kuna siku ambayo ni bora zaidi mbele ya Allah kuliko hata miezi 1000, akasema tanazzalul malaikatu waruhu fiha, ndani ya usiku huo huteremka malaika wote wakiongozwa na kiongozi wao ambaye anaitwa Ruhul Qudus. Wenzetu wanamuita Roho Mtakatifu, na sisi pia tunamuita Roho Mtakatifu kwa sababu jina hilo limethibiti katika Uislamu. Tena biidhni rabbihim, wanateremka kwa idhini na ruhusa ya nani? Bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Tena salamun hiya hatta matla'il fajri, usikuoni wa amani tupu, watakuwepo hapo mpaka alfajiri itakapoingia. Wanakuja kufanya nini jopo kubwa la malaika wakiongozwa na Jibril katika usiku wa Lailatul Qadri? Huo ndo usiku wa hukumu. Wanakuja kuhukumu usiku ule. Wanateremka na faili la kila kiumbe aliye hai. Wanateremka ardhini, ndio wanapanga na kupangua. Naeleweka Waislamu kwamba fulani alilia muda mrefu sana, alikuwa anamwomba Mola wake watoto. Mola katupa idhini, mwandikieni watoto mpaka atachoka mwenyewe, tena mapacha. Usiku ule na mambo yatengenezwa, ujue. Usisahau hilo. Fulani alipiga kelele sana juu ya njaa na ufakiri na ufukara na nini, mfungulieni kipato. Allah anarenew mambo ya waja wake katika usiku ule. Anayathibitisha mwenyewe katika Sura Ad-Dukhan aya za mwanzoni pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena ule usiku akauita ni usiku uliobarikiwa wenye baraka nyingi kabisa, usiku wa Lailatul Qadri. Aya ya kwanza ya pili tunasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku yenye baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji mambo mbalimbali juu ya waja wetu. Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Anasema Allah, ndani ya usiku huo yatachambuliwa mambo mbalimbali ya waja. Yufraqu, tena kila jambo ambalo tayari limekwisha tolewa hukumu na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema amran min indina, hilo ni agizo kutoka kwangu mfalme mkuu. Ndio wanawachuoni wakasema jua la magharibi likitua tu katika usiku wa Lailatul Qadri, malaika washafika. Leo utasikia mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna watu wanadhani utukufu wa Ramadhani uko mchana tu, usiku hakuna utukufu. Ndio utamkuta yule hawara wake mzinifu mwenzie anamkwepa mchana kutwa, akisha futuru tu, uko wapi hani? Anamwita hani wake. Huyo atakuwa shubiri siku ya mwisho, wewe subiri tu. Yaani mtu anachati na mwanamke kwenye WhatsApp, kwenye nini, anafanya machafu usiku ule, malaika wameteremka bwana, wanaandika, wanapanga, wanapangua, wanakukuta wewe uko kwenye balaa, unaangalia TV, michezo ya Kiswahili, sijui unaangalia mpira. Tena angalieni balaa la mwaka huu, ili kikapu cha Jahannam kinafanyika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wenyewe kombe la, lakini mimi ninaita kikapu cha Jahannam cha kuzoa wengi kuwapeleka motoni.
Allahu akbar.
Huo mchezo unaopangwa Brazil, sijui utakuta mechi zote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanapanga maksudi kabisa, wanajua Waislamu malimbukeni, tunashabikia mipira. Hapo hamna tarawehi, hamna qiyamul laili, hapo hamna kumi la mwisho. Kumi la mwisho likiingia tu, Lailatul Qadri imeingia, kamanda mkuu wa malaika Jibril anateremka na faili lako, wanakagua, wanapitia. Wewe uko pale unaangalia Manchester United, shetani wekundu, na wewe shetani mnani wa kijani. Ndio nini sasa? Hatari sana Waislamu. Sasa mimi leo nataka nikwambie mwezi wa Ramadhani ni mtukufu zaidi kuliko miezi yote, kwani ndani yake tu kuna usiku mmoja tu, si masaa 24, masaa 12 au 13. Ni bora mbele ya Allah kuliko miezi 1000. Hebu niambie mwezi wenyewe kwa ujumla wake utukufu wake ukoje? Ndugu zangu, katika Lailatul Qadri ndiyo Allah pia anaeleza kukaribia kwa maisha ya watu, yani kukaribia kwa umauti wa watu, kwamba fulani hii ndio Ramadhani yake ya mwisho, mwandikieni. Fulani hivi, mwandikieni. Wewe unaandikiwa mambo huna habari babangu. Ndugu zangu Waislamu, kuonyesha kwamba huu ni mwezi ambao ni mtukufu kabisa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akausifia ndani ya Qur'ani tukufu pale aliposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Hudan linnas, ilipate kuwa muongozo ulio sahihi kabisa kwa watu wote. Wabayinatin min alhuda walfurqan. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani unakaribia. Hatuna budi ya kumwomba Allah atujalie sote tuwe tuna umri, pumzi, afya njema na usalama wa hali ya juu, ili tuweze kuuona na kuutumia vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja wakati anapanda juu ya mimbari yake ya Ijumaa, ilikuwa ina ngazi tatu. Alipoweka mguu ngazi ya kwanza akasema amin.
Akaweka tena mguu wa pili kwenye ngazi ya pili akasema amin. Akaweka tena ngazi ya tatu mguu wa tatu akasema amin. Kisha akasoma khutba. Masahaba wote wakashangaa, wakasema ama hili ni jipya kwetu, hatujawahi kumwona mtume akifanya hivyo. Alipomaliza khutba, kama kawaida yao masahaba ni watu ambao wanahitaji kujua, walimuuliza Mtume, ulikuwa una hikma gani? Na ndivyo tunavyotakiwa sisi. Leo mtu anaweza akasema kitu au akaonekana yupo katika hali fulani. Waislamu wa zama hizi, funguo za pepo ziko mifukoni mwetu na funguo za moto ziko mifukoni mwetu. Naeleweka? Yaani mtu tu Shekhe Muhammad Siddiq aonekane tu kwenye gari nyeupe pale kasimama, alafu kasimamishwa na mwanamke, lakini mwanamke kavaa suruali. Nimemuona kwa macho yangu anamtongoza mwanamke. Ah, Shekhe, muogope Mungu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kamwita na shida naye, tumwambia tumsikilize. Hatujakatazwa kumsikiliza mtu sisi. Kila mtu anahitaji nasaha, au mtu kaongea tu. Maana siku hizi hata katika mawaidha si wote wanaosikiza mawaidha kwa nia njema. Mwingine atakusikiza tu aone tu kwamba wapi atachapia, wapi atakosea, wapi atazungumza neno kinyume, tuweze kumchapa. Ulimwengu wa kuchapana chapana tu. Ndio utasikia makosa matano ya fulani, makosa 10 ya fulani. Alhamdulillah umepata matano tu. Njoo wewe sasa ongea nusu saa utapata 500. Maswahaba hawakuhukumu tukaishia tukumwona mtume kaongeza kitu kwenye ibada. Wanamfuata mtume, ulikuwa na maana gani? Mbona leo umetuchanganya? Na wewe vile vile shekhe wako, mtu yoyote unamfahamu, kama ni shekhe, kama ni dai, ni muhadhiri, imam, kafanya kitu, kazungumza kitu, mfate akufafanulie. Anaweza kana kusudia hivi, wewe umeelewa vingine. Naeleweka Waislamu? Mtume akamwambia atani Jibril, asema naam. Wakati napanda mimbarini tunajiandaa kutoa khutba, Jibril kanijia katikati ya mimbar kanizuia, kasema Muhammad, nimetumwa kwako, niombe dua tatu na wewe uitike amin. Lazima hiyo ni amri, sio ombi. Na muombea mtu wa kwanza dua mbaya, maana ni dua mbaya tatu kaziomba Jibril, alafu anamlazimisha Mtume Muhammad azitamke amin. Hebu niambie hii dua hii ikoje? Hii ina kizuizi? Anayeomba ni nani? Anaitika amin ni nani? Si mchezo, hii dua haina pazia. Akaanza kusema, ewe Muhammad, itika amin, aangamie, aharibikiwe, apate hasara mtu ambaye amejaliwa kuwadiriki kuwakuta wazee wake wawili au mmoja wao, kisha ameshindwa kuwatumia ili aweze kuingia peponi. Sema amin. Mtume asema amin. Naeleweka Waislamu? Wa pili, ameangamia, amepata hasara, ameharibikiwa yule ambaye anasikia ukitajwa kwa jina Mtume Muhammad kisha hakuswali, kisha hakuswali, huyo aharibikiwe, aangamie, apate hasara. Sema amin. Mtume asema amin. Watatu sasa, aharibikiwe, apate hasara, aangamie yule ambaye amejaliwa kuukuta mwezi mtukufu wa Ramadhani, toka umeingia mpaka mwezi unaondoka hajasamehewa dhambi hata moja. Sema amin. Mtume asema amin. Weka azimio ndugu yangu, weka maazimio mazito kabisa ya kuwa mwezi huu Allah akinifikisha salama nitautumia vizuri sana. As-salaf as-salih, wema waliopita ambao sisi tumeagizwa kuwaiga na kuwafata. Kullu khairin min ittiba'i salafi wa kullu sharrin min ittiba'i al-khalaf. Kila khairi hupatikana kwa kufata salafu salih na kila shari hupatikana kuwafata waliokuja baada yao. Walikuwa wana tabia Ramadhani inapoingia vitabu vyote walikuwa wakivifungia, Wanasema huu ni mwezi wa kusoma kitabu kimoja tu. Kitabu gani? Al-Qur'anul Karim. Al-Imamu Shafi'i imethibiti kwake kana yakhtimu al-Qur'ana al-Karima fi kulli yawmin marrataini, alikuwa na uwezo wa kuhitimu Qur'ani nzima kuanzia juzuu ya kwanza mpaka 30 kwa siku, akakisoma misafu miwili. Anausoma wa kwanza anaumaliza, anasoma tena wa pili anaumaliza, hata idha dhahaba Ramadhanu wanqada wa huwa qad khatama al-Qur'ana al-Karima 60 marra, mpaka Ramadhani itakapoondoka. Al-Imamu Shafi'i anahitimu mwezi mzima Qur'ani mara 60. Anahitimu Qur'ani nzima mwezi mzima mara ngapi? 60. Mimi na wewe kusoma kila siku juzuu moja tu mpaka mwezi uishe, angalau uwe una msahafu wako mmoja, vile vile ni ngumu. Ndugu zangu, katika mapokezi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tathmini inaonyesha Waislamu Afrika, Arabuni, Ulaya, kila pahala, maandalizi makubwa sana wanayoyafanya katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni maandalizi ya misosi, kuweka gunia za mchele. Anakuambia bana, futari bila wali mweupe hauendi. Unga, huyu anakuambia wadona, wadona ndo mzuri, maharage, maviazi, wama adraka ma viazi, mihogo, mbaazi, wala shay'a ladhatun lahu kalkiyazi, wakadhalika muhogo maa mbaazi, wahusina fihi husnan wa khulita fihi nazi, wajtamaa fihi wazazi, wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi, wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi. Kwa kusifia msosi tu tuko vizuri, tuko vizuri sana. Maandalizi ya vyakula tu, majuisi, manini, mafuta, manini. Jamani, maandalizi hayo hayajakatazwa, lakini kuna maandalizi ya kiroho kwanza, kinafsi. Naeleweka ndugu zangu? Maana yake ni kuanza kujadid safahati zako, anza kurenew kurasa zako, faili lako mbele ya Allah. Wanawachuoni wanasema mwezi mtukufu wa Ramadhani hupokelewa kwa toba. Leta toba mbalimbali, mwezi ukukute hali ya kuwa ni msafi, madhambi yako umefutiwa, sio unakukuta unanuka kwa madhambi. Lakini pia wako waliosema katika maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, Waislamu ifike sehemu tusameheane makosa, tusameheane pale tulipokoseana. Ni mwezi wa kuombana radhi mapema mno, uingie katika ibada hali ya kuwa huna beef. Mnajua beef? Maana wazungu beef wanaita nini, Sheikh Hassan? Nyama ya nini? Nyama ya ng'ombe. Ndio maana ukienda unakula pizza au unakula baga, wanakuambia unataka ya beef au unataka ya chicken. Sasa sisi Waswahili tumegeuza. Sisi unajua sisi ndio kiboko. Beef tunaita ugomvi, ugomvi, kugombana gombana. Wenzetu wanaita nyama ya ng'ombe. Mtume anasema kila Jumatatu na Alhamis Allah anawafutia madhambi watu wote ambao ni watu wa tauhid, hawamshirikishi Allah, isipokuwa watu wawili ambao wamegombana hawatofutiwa madhambi mpaka wapatane. Ikiwa Jumatatu na Alhamis hutoingia katika fadhila kufutiwa madhambi, hata kama ni mtu wa tauhidi, kisa una mapungufu upande mwingine. Ikiwa una ugomvi na Muislamu mwenzio hamsemeshani tu, ni sababu ya wewe kutofutiwa madhambi yako madogo madogo kila Jumatatu na Alhamis. Hebu niambie, mwezi unakukuta una ugomvi na watu 20, si ndio? Mwezi unakukuta unaondoka, huna mabadiliko. Ndugu yangu, mtafute kila unayehisi umemkosea, muombe radhi. Na kuomba radhi sio aibu. Na ukimwomba radhi kakataa, umejivua dhima, kosa ni la kwake, yeye atabeba.
Na Allah anasema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayekuwa mwenye kusamehe daima, anahitaji suluhu na ndugu zake Waislamu wenzie, huyo malipo yake yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maandalizi manake, maandalizi mengine wanawachuoni wanasema tuingie darsa mapema, tujifunze Ramadhani, utukufu wake, hukumu zake, taratibu zake. Ndio mtu anakuuliza maswali ya kipuzi kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. She, unasemaje baba? Nilirudi mchana nyumbani, sasa mke wangu amenigusa, funga yangu ipo haipo? Ungeanza kuingia darasani tokea mwezi wa Rajab na Shaaban, ungejua funga ipo haipo. Kakushikaje? Kanishika tu hivi kanitania. Funga inaharibikaje sasa hapo? Ndio wengine unakuta muda wote mwanaume mzima anatema mate tu, anatema mate kama mjamzito utafikiri. Kwa nini? Anaambiwa hakuna kumeza mate mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukimeza umeharibu funga. Nani kakwambia? Hujakaa darasani ndio maana muda wote anatema mate. Bwana we, mwanaume we, mate inakuwaje? Kwa mwanamke tunajua mambo yako tayari, ndio maana anatema mate. Wewe naye na mate wapi na wapi? Juzi juzi na rafiki yangu mmoja nilikuwa nikiishi naye Temeke, Dar es Salaam, amehamia Lushoto, ni mtu wa huko, ni Msambaa. Anasema shekhe, huko kwetu ni maajabu. Kama maajabu yakoje? Anasema ukichukua kidole tu ukifanya hivi tu sikio, sio wakati mwingine unaweza kukunwa, unaweza kuwashwa ukajikuna mwenyewe. Anasema ukitia kidole kwenye sikio tu unajikuna tu, funga imeharibika. Nikasema mengi yatatukuta kwa sababu kusoma hatutaki. Maandalizi makubwa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, ni kusoma hukumu na sheria na taratibu za funga. Naeleweka? Nikupeni faida moja. Wanawachuoni wanasema ikiwa unaswali sala ya tarawih na imamu wako, swali naye A to Z. Atakaye swali na imamu A to Z anasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Mtu akwambia sasa she, mimi nataka kuswali qiyamul laili, sasa mimi nitaswali naye mpaka mwisho, inakuwaje? Unaambiwa swali naye qiyamul nani tarawih mpaka simama mpaka umalize, hata witri simfunga. Fikra yake anadhani akishamaliza kuswali witri wakati wa tarawih, qiyamul laili hawezi kuamka. Hapana, unaamka, isipokuwa unakatazwa kuswali tena witri. La witrani fi lailatin wahida, si ruhusa kuswali witri katika usiku mmoja mara mbili. Witri inakuzuia usiswali witri nyingine, lakini witri haikuzuii kuswali tahajjud. Swali na imamu wako mwanzo mwisho mpaka tarawih, swali naye mpaka witri, ili upate fadhila kusamehewa madhambi kwa kile kitendo tu cha kuswali na imamu mwanzo mwisho. Ukiamka usiku piga raka zako 8 za tahajjud, usiswali witri, ushaswali witri tayari. Wengine katika wanawachuoni wakasema hapana, unaweza pia ukaswali na imamu wako akitoa salamu, assalamu alaikum, witri raka ya tatu ya mwisho ile moja ambayo iko peke yake, anasema wewe usitoe salamu, wewe simama. Utakuwa una ngapi wewe? Imamu ana raka tatu za witri, wewe una ngapi? 4. Anakuambia pale umepata fadhila kuswali witri na fadhila kuswali na imam, utaruhusiwa kuswali qiyamul layl tahajjud na kuleta tena witri nyingine. Kwa nini? Witri ya pale kuifunga uliacha kuwa ni shafi'i, ni 4 sio 3. Naeleweka? Hayo huwezi kuyajua na mengine mengi mpaka ukae darasani. Leo Waislamu tunapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuvunja jungu. Kuvunja jungu. Nini maana kuvunja jungu? Jungu ya kupikia. Kwa kupenda chakula tunaweza tukavunja majungu yetu. Kuvunja jungu maana yake kumwasi Mungu mwisho mwisho. Kumwasi Allah mwisho mwisho. Anakwenda disco, ataruka, ataenda kuzini huyo mwanamke wake. Tena kuna watu wengine wanakaa na wanawake kimada, hafungi ndoa, kazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mwezi ukiingia, bibie, mwezi wa haki umeingia, kwa hivyo naomba nikupe fursa kidogo, nikupe ofa, nikupe likizo, rudi nyumbani mpaka baada ya siku 30 tutaonana. Ndio siku ya Idi, Ibilisi kafunguliwa huko Karini, ana miusongo kweli kweli, anajua umejipinda sana, umejijengea.
Mbele ya Mola wako anakupo siku ya Eid unazini na huyo mpenzi wako, sijui mzinifu mwenzio, ili uweze manake ulifungiwa. Yaani mtu hamuogopi Allah, anaogopa mwezi. Mwezi umeumbwa na Allah, hamuogopi Allah, anamuogopa kiumbe. Utasikia mtu, shekhe, inafaa kwenda kufuturu kwa mama nitilie ambaye hajaolewa? Inahusiana nini na kufuturu? Madama chakula chake ni cha halali na wewe chakula, pesa yako ya kununua chakula ni cha halali, aliyokuambia usifuturu kwake nani? Shehe, mama nitilie ambaye anauza chakula kwetu si Muislamu, naweza nikala chakula chake? Nani aliyokuambia usile chakula chake? Maswali ambayo ukiangalia lau tungesoma tusinge nani. Sasa ndugu zangu, hawa wanaopokea mwezi kwa kuvunja majungu, kwa kumaasi Allah, kwa zinaa na machafu mbalimbali, mwezi ukiisha tu, siku ya Idi tu, yuko disco, kalewa pombe ya kienyeji, pombe ya kisasa. Hawa ndio ambao Jibril kawaombea dua mbaya na Mtume akafanyaje? Akaitikia. Amin. Ndugu zangu, naomba mimi niishie hapa. Zawadi ya leo niliyokuleteeni ni kwamba utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo naamini angalau kafaida kadogo mmepata kwamba huu ni mwezi ni mtukufu zaidi kuliko hata miezi minne mitukufu na kuliko hata miezi yote. Mimi na wewe tumwombe Allah atujalie kila la kheri. Tumwombe Allah atupe umri mrefu wenye kheri na baraka. Tumwombe Allah tupambe kwa afya njema na siha njema. Tumwombe Allah tufungulie fahamu na ilmu, atujalie tuwe wenye ilmu za hali ya juu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye uwezo wa kuhifadhi vitu vya kheri, Qur'ani na sunna za mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tumwombe Allah tupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala haya yote tunayoyafanya na mengine mengi kwa ajili yake yawe kwa ajili yake, na siku ya kiyama atuonyeshe tuliyoyatenda, lakini pia aanze kutuonyesha raha ya matendo yetu mema hapa duniani kabla ya akhera. Allahumma ij'al a'malana khalisan liwajhika wa laysa li ahadin fihi shay'a. Allahumma ba'id bainana wa baina ar-riya'i was-sum'ati kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghrib. Allahumma ati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان واجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم ارفعنا دائما وأبدا ولا تضع، أكرمنا ولا تهنا، أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا. اللهم إننا نعوذ بك من شرورهم ونجعلك في نحورهم، اكفيناهم بما شئت وكيف شئت، إنك على كل ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة، جملنا بالعافية والسلامة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Haya yote niliyoongea katika yaliyo mazuri basi yametokana na Allah subhanahu wa ta'ala, na pale ambapo nimetereza au kunukuu aya ya Qur'ani vibaya au hadithi ya Mtume vibaya au kusherehesha kinyume na sharhi yake ilivyo, basi huo ni udhaifu wangu, mapungufu yangu, na yametokana na shetani. Na washukuru ndugu zangu Waislamu Wake kwa waume, kwa mwaliko wenu huu, lakini pia kwa maandalizi mazuri kama haya, lakini pia kwa namna ambavyo mlivyojitokeza kuja kusikiliza maneno haya na saha hizi kutoka kwangu mimi ndugu yenu. Naomba daima tukumbukane kwa dua. Safari ni ndefu sana na msafara wa da'wa ni msafara ambao una changamoto nyingi sana. Kuna mazito ndani ya da'wa yanapatikana, na ndio maana Luqman alimwambia mtoto wake, aqim salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak. Mwanangu, simamisha sala na amrisha mema, kataza mabaya, lakini kuwa mwenye subira juu yatakayokukuta. Tuombeane dua, Allah tupe ushindi dhidi na juu ya maadui zetu, na kila atakayetutaka kwa ubaya Allah aurudishie ubaya kwake yeye na amdhibiti, ili sisi tuweze kusonga mbele na hii dini ya haki na hii da'wa ya haki ambayo sisi tunalingania kupitia katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitumie fursa hii kumshukuru ndugu yangu Sheikh Nuh, mtume wa kwanza huyo kutumwa, kwa kuarenji misafara ya safari hii yote kwa ujumla, na hatua baada ya hatua tuko naye. Allah amlipe kila la kheri hapa duniani hadi akhera. Lakini pia na ndugu zangu wote ambao tumeambatana nao, ndugu yangu Abed, lakini pia ndugu yangu Mahmud na mashekhe mbalimbali ambao tumetoka nao maeneo mbalimbali. Nimshukuru ndugu yangu Sheikh Muhammad Ibn Siddiq, naomba Allah yeye pamoja nasi atuweke pepo moja na Abu Bakar As-Siddiq. Nimshukuru sana na yeye kwa hamu yake, mapenzi makubwa aliyotuonyesha, na naamini leo tutakuwa tumepunguza walau kidogo huo kiu ambao ulikuwa ukimsumbua muda mrefu sana. Nataka nimwambie jazakallahu khairan, Allah kulipe kila la khairi, shukran sana, mwakora muno, na Allah walipe kila la khairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.